Bwana.
Sema heshima
Heshima na utukufu
sifa zote,
na sifa ni zako Bwana.
Sema heshima
Heshima na utukufu,
sifa zote,
sifa ni zako Bwana.
Sema heshima
Heshima na utukufu,
oh, sifa,
sifa ni zako Bwana.
Sema heshima
Heshima na utukufu,
na utukufu, oh, sifa zote,
sifa ni zako Bwana.
Tuimbe heshima
Heshima na utukufu,
na oh, sifa zote,
sifa ni zako Bwana.
sema
Heshima
na
na utukufu,
oh, sifa zote,
sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu,
sifa zote,
na sifa ni zako Bwana.
sema
Heshima
heshima,
na utukufu,
na
na sifa ni zako Bwana.
heshima,
Heshima na utukufu, na sifa ni zako Bwana.
oh, sifa zote, sema
Heshima
heshima,
na utukufu, na sifa ni zako Bwana.
sifa zote, sema
Heshima na utukufu,
na sifa zote,
na sifa ni zako Bwana.
sema heshima,
Heshima na utukufu, na sifa ni zako Bwana.
sifa zote, sema heshima,
Heshima na utukufu, na sifa ni zako Bwana.
Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu. Asante Mungu wa mwanzilishi, pokea utukufu. Haleluya. Kuna nguvu, nguvu Damuni mwako kuna nguvu, nguvu, damuni mwako kuna nguvu, nguvu, damuni mwako Yesu, damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu, damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu, damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu, damuni mwako Yesu, damuni mwako.
Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Yesu, damuni mwako.
Kuna uwezo, uwezo damuni mwako. Kuna uwezo, uwezo damuni mwako. Kuna uwezo, uwezo damuni mwako Yesu, damuni mwako.
Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Yesu, damuni mwako.
Kuna uwezo, uwezo damuni mwako. Kuna uwezo, uwezo damuni mwako. Kuna uwezo, uwezo damuni mwako Yesu, damuni mwako.
Imo nguvu, nguvu damuni mwako. Imo nguvu, nguvu damuni mwako. Imo nguvu, nguvu damuni mwako. Yesu, damuni mwako.
Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu damuni mwako Yesu, damuni mwako.
Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Yesu, damuni mwako.
Oh, kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu damuni mwako. Kuna nguvu, nguvu damuni mwako Yesu,
Kuna nguvu, nguvu damni mwako. Kuna nguvu, nguvu damni mwako. Yesu, damni mwako.
Kuna uwezo, uwezo damuni mwako. Kuna uwezo, uwezo damuni mwako. Kuna uwezo, uwezo damuni mwako. Yesu, damuni mwako.
Kuna nguvu, nguvu damni mwako. Kuna nguvu, nguvu damni mwako. Kuna nguvu, nguvu damni mwako. Yesu, damni mwako. Nguvu, damni mwako. Kuna nguvu, nguvu damni mwako. Kuna nguvu, nguvu damni mwako. Yesu, damni mwako. Nguvu, nguvu damni mwako. Kuna nguvu, nguvu damni mwako. Kuna nguvu, nguvu damni mwako. Yesu, damni mwako.
Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wapi shangwe na vigelegele?
Yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Kwa damu yake na sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
yote chini, kwa damu yake na sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya kwa Yesu. Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
nikivikwa sina hofu. Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
nikivikwa sina hofu. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu afaaye kitu mbele za Mungu.
So there isn't any human being that is important before God.
Mwanadamu ni chombo tu.
A human being is just a vessel.
Tunaposimama hapa sisi ni vyombo.
When we stand here, we are just vessels.
Mtu ni ukubali tu Mungu, uwe chombo ukubali
You should be a vessel and agree
Mungu kukutumia.
to be used by God.
Na Mungu anaweza tumia mtu yeyote yule.
And God can use anybody here.
Kwa hivyo hapo hakuna jambo la kujivunia.
So there is nothing you can be proud about.
Tukijua sisi ni vyombo
If we know that we are vessels,
na Roho wa Mungu ndiye anafanya kazi, hakuna hapo jambo la kujivunia,
and it is the Spirit of God that works, there is nothing you can be proud about because it is God who is working.
maana Mungu ndiye anafanya kazi. Ukiangalia yaliyo duniani leo, mengi mengi tu
So there are so many things in the world presently
yasiyo ya kuokoa,
which do not save.
mengi.
Many things.
Ukiangalia runinga,
If you look at the television,
yako mambo mengi mengi duniani,
there are so many things in this world.
mengi.
There are many things.
Lakini ukiangalia hayo yote hayo
But if you look at all of them,
yanalenga kuzima
they are aiming at life.
Imani za Mkristo,
Or they are aiming at quieting the faith of Christians,
kuzima mwanadamu asione Mungu yuko,
or silencing human beings that he may not see that God is there,
arudi kuabudu sanamu.
that he may go back and worship idols.
Haleluya!
Hallelujah.
Ile imani uliyokuwa nayo,
That the faith that you had before,
hata ukamkiri Yesu kuwa Bwana,
until you confess Jesus to be the Lord,
useme hakuna Mungu tena.
then you say there is no God again.
Ndio unaona vita viko ulimwenguni humu
That's why you find there is war in the world
na hata katika kanisa.
and even inside the church.
Ukisikiza leo kuna vita vingi humu humu vya mwilini, huyu hawezi, yule hawezi, yule hawezi, yule hawezi, weka wengine simu huku na huku, huyu amelala chini, huyu amewafanya hivi.
If you listen today, there is a lot of physical fighting in churches. That one is unable, that one is unable, that one is unable. Phones, calls, and here and there. Or this one is down.
Haya yote ni pepo anapiga vita.
All this means the devil is fighting
Wa Mungu ajulikane ni nani.
that people of God may be known.
Amen.
Amen.
Haya yote ni shetani anapiga vita
All this, it is the devil fighting to silence faith,
kuzima imani. Tusimkiri Yesu kuwa Bwana tena,
that we may not confess Jesus to be the Lord.
turudi kuwa watu wa kawaida,
Then we become ordinary people, that we pray the ordinary way.
tuombe kama kawaida, lakini ndani ule moto uishe tu.
But in our hearts, the fire is totally silent.
Ule moto tuliokuwa nao kwanza, kwamba Mungu anaweza hili na Mungu anaweza lile na Mungu anaweza lile, ule ushupavu ule na ushujaa ule utuondokee,
So the fire that we had before, that God is able to do this, and God is able to do that, and God is able to do that. So that courage, and that courage, that it may go away from us,
tubaki watu wa kawaida.
that we may remain ordinary people.
Ndio mwasikia vita hivyo vingi vingi,
That's why you hear of all that fighting and wars.
huyo hawezi huku, huyo hawezi kule, huyo hawezi kule, sijui kichwa pale, sijui wapi kule, simu nyingi.
This one is unable this way, that one is unable there. So many calls.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo, je, wewe unamfuata Mungu ukiwa na hakika?
So do you follow God having the assurance?
Tusomee Matendo
Let us read from the book of Acts,
4
chapter 4.
kuanzia mstari wa 13, 4:13 Matendo.
Acts chapter 4, verse 13.
Neno hakika.
The word assurance.
Maana shetani leo ukiangalia hivi anataka kuzima kanisa la Mungu,
Because the devil today, if you look carefully, he wants to silence the church of God.
tusilitaje tena kwamba laokoa, kwamba kuna kubarikiwa, tunyamaze.
That it should not be mentioned again, that it can save, that there are blessings, that it may be silent.
Lakini mwenye hakika.
But anyone who has the assurance, you read for us.
Tusomee Matendo 4:13, teremke hapo chini.
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Endelea.
Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakamwamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Basi.
Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus. And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it. But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying that what shall we do to these men? For that indeed a notable miracle had been done by them is manifest to all them.
To all them that dwell in Jerusalem, and we cannot deign it. But that it spread no further among the people, let us strictly threaten them that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, Whether it be straight in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Amen.
Amen.
Ni parefu lakini
It is a long verse.
ndio nimekuambia enzi hii iko.
That's why I'm telling you, we are in this generation.
Shetani anawinda kuzima kanisa.
The devil is hunting to silence the church,
Tusilitaje tena jina kwamba la Yesu laweza.
that we may not again mention that Jesus is able.
Ndio anatafuta angalie Mkristo pale ulipo na ujasiri napo ni wapi?
That's why he's looking at every Christian. Where are you very courageous?
Na pale ulipo na ujasiri kwa Mungu ni wapi?
And where are you so courageous in God?
Na pale ulipo na ujasiri kwa Mungu ni wapi?
And where are you so courageous in God?
Anatafuta jambo la kukuzima.
So he's looking for something to silence you.
Haleluya.
Hallelujah.